Kitu ambacho kiliwachukiza watu wengi sana wakati wa ile video ya hao warembo wa chuo, ilikuwa inaonekana kwamba yule dada anataka kujiua na akawa anamwambia jiue, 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 as long as tuna rekodi video iko inasambaa, kwa hiyo atakayeonekana amejiua ni wewe. Sasa kimbembe kimemkuta Mary, yaani unaambiwa ni kama mzimu unamzongazonga hivi. Amemwandikia barua ya wazi mama yake, ujumbe ambao unasema hivi, ameanza kwa salamu: shikamoo mama. Shikamoo mama yangu, kwa kweli naomba sana msamaha, kila nikijitahidi kuvumilia nashindwa mama. Mamake akamuuliza. Kwanza ameitikia, marahaba mwanangu, najitahidi kukutafuta sana lakini sikupati, simu hupokei, upo wapi? It means baada ya hili tukio Mary alikuwa anatafutwa sana na wazazi wake, labda kumjulia hali, okay, kwa nini umefanya hivi, tukio na hii na hii tutafanyaje? Lakini walikuwa hawampati. Sasa ndo amemtafuta Mary mwenyewe mamake na ujumbe hapa, sasa siwezi kukubali kwenda polisi na kujiona naingia jela mapema hivi. Hii ni mbaya sana kwa upande wangu mama, ni bora nife kwa sasa ila sio kuendelea kupata tabu hii. Nisamehe kwa maamuzi ninayokwenda kuyafanya mama, naomba niombee msamaha kwa baba na ndugu zangu. Mimi ni marehemu ambaye ninatembea, wacha nife tu, maana mamangu ameteseka sana. Baada ya hapo, kama ambavyo unaziona hizi chats, mamake kajaribu kumpigia simu lakini Mary hajapokea simu. Kwa hiyo mpaka muda huu hapa bado hakijaeleweka kitu gani kipo sawa, kitu gani hakipo sawa kwa Mary, ila tu anatamani na yeye kuondoa uhai wake. Ndugu zangu ambao mpo karibu na huyu binti, wengine wamefurahia kwenye comment kwamba ulikuwa unaona mwenzio anataka kuondoa uhai wake ukaanza kufurahia na nini. Sasa kitu ambacho kinamuumiza na kumtesa sasa hivi ni yale mateso ambayo amemfanyia msichana mwenzake. Wanawake wenzangu, wasichana, warembo, mabinti mpaka vigoli, tunajifunza nini kupitia video hii? Tunajifunza kitu gani? Mtu wa kwenda kumgombania na huyo mtu sio mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini kwa sasa kinachomtesa Mary ni kile ambacho amekifanya. Ni kama anaona maruweruwe kwenye maisha yake ya sasa hivi. Hatua bado za kisheria zinaendelea kufuata. Nimeona pia barua ya Mama Gwajima ameiandika hapo, iko wazi, iko clear, kila mtu akamatwe ili aende akajidadavue vizuri. Tutafahamu je ni Mwijaku huyu DC wa mitandaoni ama ni Mwijaku gani? Yote yatafahamika hapo. Kikubwa sheria imefuata mkondo wake. Na kama trending hapo imekudondoshea chat za Mary ambazo amechat na mama yake akiwa anatamani kujiondoa uhai wake. Tuwe makini sana, lakini pia katika kila kitu ambacho tunakifanya tuwe watu wenye ustahimilivu. Thank you so much and take it easy.